Ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele,
Haleluya, haleluya.
tuonane bandarini kule.
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha.
Ambalo tumeliona kwa macho yetu na kusikia kwa masikio yetu. Kwenye Biblia inasema wazi ya kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Mambo yote haya yamepangwa mbele ya mwanadamu, na yanapotokea unaona kwamba yanakuwa kwenye utaratibu wa Mungu mwenyewe. Mungu amepanga tuzaliwe, lakini pia Mungu akapanga kwamba tuweze kupitia hatua ya kifo. Hatua ya kifo kwa mtu aliyeokoka ni hatua ambayo ni nzuri, kwa maana ya kwamba anaacha tabu za dunia na shida za dunia, anakwenda kukaa na Baba. Na kule anapokwenda hakuna tabu yoyote ambayo anaweza kukutana nayo kama alivyokuwa anakutana na shida mbalimbali hapa duniani. Kwa niombe niwakumbushe kwamba ndugu yetu na mpendwa wetu ambaye amelala kwenye jeneza hapa, ni dhahiri ya kwamba utumishi wake tunaujua na jinsi alivyokuwa anampenda Mungu tunafahamu, na mzigo wake kwa ajili ya utumishi wake tunaujua. Amekuwa na mzigo sana Na kuweza kumtumikia Mungu wake, na alimpa nafasi ya kwanza. Na tunaamini ya kwamba kwa kuwa ana baba ambaye ni baba aliyeruhusu aje duniani na ndiye baba ameruhusu kwamba aende sasa akapumzike kwake. Ndugu zangu wapendwa, kama walivyosema watumishi wenzangu, mama marehemu, mama mchungaji wetu na watoto kwa ujumla, jitieni moyo, baba amekwenda mahali pazuri. Biblia inathibitisha hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Kuwa hayako kificho, tulishaambiwa duniani sio mahali petu pa kuishi. Tunatarajia mji mwingine na nchi nyingine ambapo tunakwenda kuwa na furaha. Niseme tu kwamba mimi ninakumbuka kitu kimoja. Aliimba wimbo mmoja wa nyimbo za Injili mzuri sana, kwa mji wa mwangaza. Akaimba yeye mwenyewe kwa mji wa mwangaza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hata kama tungemwambia rudi, yeye keshaingia kwenye mji wa mwangaza ambako ni nuru. Sisi tuko na nuru na giza, lakini kule ni nuru tupu. Naomba tufarijike watu wa Hananasifu, kanisa la Hananasifu, naomba tufarijike. Mama mke wa marehemu, naomba ufarijike. Watoto, naomba mfarijike. Bwana mwenyewe awe faraja yenu, awafunike kwa nguvu zake na uweza wake uwe juu yenu. Huzuni inayopita kiasi isiwapate kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Majirani na wote ambao msiba huu umetufika. Kiufupi niseme jambo hili ni zito, halizoeleki katika akili zetu kama wanadamu. Lakini naomba niseme neno hili. Kazi ya baba yetu mtumishi wa Mungu Absalom Mwalubalile alikuwa kwenye mahubiri yake yote anatuandaa kwamba siku kama hii ikifika tujue kabisa kwamba tunamaliza kazi na tunarudi nyumbani. Kwa hiyo cha kushukuru ni kwamba yeye ametangulia, sisi tutafuata. Naomba mjipe moyo, yeye Bwana ni faraja yenu. Ujumbe wake, mahubiri yake aliyohubiri mahali hapa yatutie moyo kwamba siku moja tutamuona na huko aliko ndiko tunakokwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Ninashukuru kwamba wachungaji mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali wako hapa pamoja na sisi, lakini uongozi wetu wa jimbo letu la Mashariki Kati Kaskazini wako pamoja nasi katika jambo hili. Kama ambavyo katibu amesema, tutakuwa na ujumbe wa neno la Mungu kwa ufupi sana hapa, na baada ya hapo tunawakaribisha watu wote twende tukaagane na baba yetu kanisa la Kinondoni TAG. Na sababu kubwa ni kwamba huyu baba ni kiongozi wetu wa kitaifa, ana watu wengi. Kwa hiyo ili kuweza kuaccommodate watu wote mahali pale pata nafasi pana. Lakini nashukuru kwamba hekima imeona ni vizuri mzee wetu afike agwe na watu waliopo, hata kama hatuta aga kwa ujumla, lakini kitendo cha baba kuingia hapa na sisi kuona mahali alipolala kwa maana ya jeneza lake inatusogeza mbele.